Ambalo twaliona katika masomo yetu ya siku hii ya leo. Yeremia anavyochochewa na watu ambao hawakutaka kusikia ukweli, alipoonya Mfalme Zedekia kuhusu yale mambo ambayo yataweza kutokea katika ufalme wa Yuda wakati ambapo Wababiloni waliweza kupanga njama ya kuweza kushambulia ufalme wa Yuda. Na wakati ambapo Yeremia alimsihi sana mfalme waweze kutafuta uhusiano mwema ili kuweza kudhibiti na kuzuia kuchukuliwa kwao kupelekwa uhamishoni, wengine walidhani ya kwamba yuachochea na anakatisha tamaa na matumaini ya askari walioweka doria ili kuweza kulinda taifa lao. Ndio basi tunasikia wanamwambia mfalme Yeremia auawe, maana kwa maneno yake anavunja mioyo ya askari waliobaki mjini na watu wote pia kwa kuyasema hayo, kwani mtu huyu hawatafutii watu hawa wokovu, bali upotevu wao. Shida siyo Yeremia, shida ni ugumu wa mioyo ya wana wa Israeli. Kumbukeni wakati ambapo Mwenyezi Mungu aliweza kuongoza taifa hili toka Misri, aliwalisha kule jangwani miaka 40, aliwapigania na akaweza kuwapa nchi iliyotiririka maziwa na asali. Lakini asante ya punda ni kwamba taifa hili halikuweza kuonyesha shukurani zao kwa Mungu wao aliyewatendea mambo haya yote na kuweza kuvumilia ukatili wao, manung'uniko na malalamiko kule jangwani, na bado akaandamana nao na kuweza kuwapa nchi hiyo. Lakini hawakukaa sana bila kuvutwa na raha na anasa ni ya miungu walioabudiwa na mataifa mengine. Ndio hawa ambao licha ya Mungu kuwa mfalme wao, walidai ya kwamba wanataka mfalme mfano wa mwanadamu watakayemwona na kumsikiliza. Mungu aliwatimizia, amewapa nchi iliyotiririka maziwa na asali yenye rutuba nzuri. Walifurahia mavuno waliyoyapata, kuendelea kufuga mifugo yao, lakini licha ya mambo haya yote walimpa Mwenyezi Mungu kisogo. Wafalme wakatili, viongozi wenye kujipenda, wasiodhamini mamlaka waliotwikwa na Mungu kuweza kuongoza taifa la Israeli kuambatana na nia na mapenzi ya Mungu. Lakini bado Mungu hakuacha, aliwapa manabii wa kuweza kuwarudisha katika njia yake Mungu. Lakini leo tunashuhudia huyu anayewaeleza ukweli, huyu ndiye wanayemchochea na kusema kwamba anapaswa kuuawa. Kumbuke ya kwamba you can kill the messenger, but You cannot kill the message. The message will continue to linger in their minds. And this is what they are forgetting. Ya kwamba waweza kumwondosha mwanadamu ambaye anakuambia ukweli na kudhani ya kwamba baada ya kuweza kumwangamiza basi huu ukweli utaweza kuondoka. Tukumbuke Herode alipomuua Yohane Mbatizaji, na alipoanza kusikia habari zake Yesu Kristo, kwake alidhani ya kwamba Yohane Mbatizaji amefufuka na ndiye huyu aliyekuwa akiyatenda mambo haya. Tunakumbuka Yesu alipowauliza watu, wanafunzi wake, ya kwamba watu wanasema mimi kuwa ni nani? Mojawapo wa jibu ambalo liliweza kutolewa ni ya kwamba wengi walidhani ya kwamba wewe ni Yohane Mbatizaji. Wengine pia walidhani ya kwamba ni Yeremia, huyu ambaye siku hii ya leo tunasikia wakisema kwamba apate kuuawa. Lakini mgara muue, lakini haki mpe. Tumsifu Yesu Kristo. Mgara muue, lakini haki mpe. Hivi tunaona ya kwamba hata wakati ambapo anachochewa na kuweza kutupwa katika hili birika la maji ambalo maji hayakuwemo, bali kulijaa matope ndani, nia yao ilikuwa ni aweze kufa kwa kiu na njaa. Lakini nani kama Mungu? Mwokozi anaweza akatoka mahali popote. Na ndio tuambiwa kwamba Ebed Melek huyu ndiye ambaye anamwendea mfalme. Huyu hakuwa Myahudi, huyu alikuwa ni Mkushi kutoka Ethiopia, ndiye ambaye anamwendea mfalme na kumwambia kwamba hawa watu wamemtendea huyu nabii wa Mungu yaliyo maovu, tafadhali weza amuru huyu mtu wa Mungu apate kuondolewa kwenye lile shimo, kwa sababu atakufa kwa njaa. Na mfalme anasikia ombi la Ebed Melek na anasema kwamba basi awatafuta watu wengine ili wapate kumtoa. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Mara nyingi tunaona ya kwamba ni kama ametuacha, lakini kama siku yako haijawadia ya kuondoka ulimwenguni humu, bado atakutumia malaika. Tunakumbuka Elisha alipokuwa anatafutwa kwa sababu ya uchongezi wa mke wa Ahabu, Jezebeli, na kusema kwamba huyu ni mtu ambaye anastahili kuuawa kwa sababu ya kuweza kukabiliana na wale manabii wa uongo. Hawa ndio tunaweza kuwafananisha na hawa watu ambao wanamshauri mfalme. Waliona ya kwamba Yeremia hapasi kuishi. Ndugu zangu, ndipo tunasikia katika somo la Injili tunapoambiwa kwamba msidhani nimekuja kuleta amani duniani, bali nimekuja kuleta moto duniani, kwa sababu huu ni moto. That divine presence, the love and the judgment is felt in this fire that is being lit in this world. Na ndio tunaambiwa kwamba huu moto ambao unawashwa ni dhihirisho ya uwepo wake Mungu. Pia tunaona ya kwamba ni upendo wa Mungu unaowashwa ndani yetu, na bado moto unatukumbusha ya kuwa kuna hukumu ambayo itatolewa wakati ambapo wewe na mimi tutakuwa tumeiaga